Naopanda jukwaani baada tu ya kutoka hapa itakuwa ni vijana Rutozo. Baada ya vijana Rutozo watakaokuja itakuwa ni Nyahanga vijana.
Ndio.
Baada ya hapo watafata vijana Katolo, na baada ya hao watafata The Heaven. Baada ya hao watafata vijana Nyamadoke. Baada ya vijana Nyamadoke watafata PFC Beroya. Baada ya Beroya watafata Ambassador Nyarugusu. Baada ya Ambassador Nyarugusu watafata vijana Nyamtondo. Baada ya vijana Nyamtondo watafata vijana Nyawirimirwa. Baada ya vijana Nyawirimirwa watafata PFC Miembeni. Baada ya PFC Miembeni watafata vijana Bethlehem. Baada ya vijana Bethlehem watafata PFC Nuru.
Basi tusipoteze wakati, ni muda wa kubarikiwa na lulu za Injili. Tubarikiwe sote.
Karibuni sana.
Amen.
Bwana ni nguvu zangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nitamsifu, ni Mungu wa baba zangu, nami nitamtukuza milele hata milele. Bwana ni nguvu zangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nitamsifu, ni Mungu wa baba zangu, nami nitamtukuza milele hata milele. Njoni tumwimbie Bwana kwa makuu anayotenda kwetu. Ametuvusha na mambo mengi, ajali, magonjwa, hata kifo. Rehema na neema ametupa kwa damu yake msalabani. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova El Shaddai. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova El Shaddai. Njoni tumwimbie Bwana kwa makuu anayotenda kwetu. Ametuvusha na mambo mengi, ajali, magonjwa, hata kifo. Rehema na neema ametupa kwa damu yake msalabani. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova El Shaddai. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova El Shaddai.
Hata ni mshukuru Mungu jinsi hivi nilivyo, rehema na neema kanipatia, akili ufahamu nguvu kanipa bure, nitumike kungali muda upo, nifae kuitwa mtumwa mwema. Yesu arudipo nivikwe mavazi yenye kupendeza. Yesu arudipo nivikwe mataji yenye kupendeza. Bora hata kumshukuru Mungu jinsi hivyo ulivyo, rehema na neema kakupatia, akili ufahamu nguvu kakupa bure, utumike kungali muda upo, ufae kuitwa mtumwa mwema. Yesu arudipo uvikwe mavazi yenye kupendeza. Yesu arudipo uvikwe mataji yenye kupendeza.
Njooni tumwimbie Bwana kwa makuu anayotenda kwetu. Ametuvusha na mambo mengi, ajali, magonjwa, hata kifo. Rehema na neema ametupa kwa damu yake msalabani. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova Elishadai. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova Elishadai. Njooni tumwimbie Bwana kwa makuu anayotenda kwetu. Ametuvusha na mambo mengi, ajali, magonjwa, hata kifo. Rehema na neema ametupa kwa damu yake msalabani. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova Elishadai. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova Elishadai. Njooni tumwimbie Bwana kwa makuu anayotenda kwetu. Ametuvusha na mambo mengi, ajali, magonjwa, hata kifo. Rehema na neema ametupa kwa damu yake msalabani. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova Elishadai. Yesu atukuzwe, yeye ni Jehova Elishadai.
Mkalihubiri.
Kristo. Wamjue Yesu Kristo, tumeitwa kufanya kazi yake, tutumike shambani. Lakini wavuni ni wachache, tumika kikamilifu kwa Bwana. Kila mmoja asikiaye agizo hili lake Mungu asisite site kupeleka ujumbe huu wa Bwana. Tena tutapata thawabu kwa kufanya kazi yake. Tena tutapata thawabu kwa kufanya kazi yake. Kila mmoja asikiaye agizo hili lake Mungu asisite site kupeleka ujumbe huu wa Bwana. Tena tutapata thawabu kwa kufanya kazi yake. Tumeitwa kufanya kazi yake, tutumike shambani mwake Bwana. Mavuno ni mengi lakini wavuni ni wachache, tumika kikamilifu kwa Bwana. Tumeitwa kufanya kazi yake, tutumike shambani mwake Bwana. Mavuno ni mengi lakini wavuni ni wachache, tumika kikamilifu kwa Bwana. Tumeitwa kufanya kazi yake, tutumike shambani mwake Bwana. Mavuno ni mengi lakini wavuni ni wachache, tumika kikamilifu kwa Bwana. Tumeitwa kufanya kazi yake, tutumike shambani mwake Bwana. Mavuno ni mengi lakini wavuni ni wachache, tumika kikamilifu kwa Bwana. Tumeitwa kufanya kazi yake, tutumike shambani mwake Bwana. Mavuno ni mengi lakini wavuni ni wachache, tumika kikamilifu kwa Bwana.
Samaria kwenye kile kisima, kisima cha Yakobo, Yesu kamwomba maji, mama yule kamjibu, wewe ni Myahudi, ungejua ni nani anayekuomba maji, ungelimwomba maji ya uzima milele. Alipata Masihi kamwomba hayo maji, mama Msamaria kwenye kile kisima, kisima cha Yakobo, Yesu kamwomba maji, mama yule kamjibu, wewe ni Myahudi, mimi Msamaria, hatuwezi changamana. Yesu akamjibu mama yule akisema, ungejua ni nani anayekuomba maji, ungelimwomba maji ya uzima milele. Alipoja Masihi kamwomba hayo maji, nipe maji, nipe maji, nipe maji, nipe maji, nina kiu, nipe maji, nipe maji, nipe maji, nipe maji ya uzima, nipe maji, nipe maji, nipe maji, nipe maji, nina kiu, nipe maji, nipe maji, nipe maji, nipe maji ya uzima. Una kiu ya haki, wachoshwa nazo dhambi. Yesu ni chemichemi inayobadilisha. Njoo uyanywe maji ya uzima kwa Yesu, upate badiliko kutoka kwake Yesu. Hata kama wanuka kiasi gani kwa dhambi, yeye atakupokea. Mkimbilie Yesu akupe pumziko linalobadilisha, akupe farijiko Ibrahimu atoke Harani, alitaka kutimiza kusudi lake, kufanya Ibrahimu awe ni taifa kubwa na kumiliki nchi ile Mungu aliyomwahidia. Ahadi ilikuwa ni njema, ilipaswa kutimilika. Mungu alipomwambia Ibrahimu atoke Harani, alitaka kutimiza kusudi lake, kufanya Ibrahimu awe ni taifa kubwa na kumiliki nchi ile Mungu aliyomwahidia. Ahadi ilikuwa ni njema, ilipaswa kutimilika. Haraka ondoka maovuni, Yesu anakusubiri, ana makusudi nawe katika nyakati hizi. Acha kulia ndugu, mtetezi wako yupo, atakufuta machozi yako na kukufanya uwe imara. Haraka njoo kwa Yesu, ndiye pumziko lako. Haraka ondoka maovuni, Yesu anakusubiri, ana makusudi nawe katika nyakati hizi. Acha kulia ndugu, mtetezi wako yupo, atakufuta machozi yako na kukufanya uwe imara. Haraka njoo kwa Yesu, ndiye pumziko lako. Huenda umehangaishwa sana na mambo yako, lakini hauoni mlango wa kutokea. Mungu amekusudia akutoe katika mafikirio hayo dhaifu, na upate kufanikiwa. Nawe amini ahadi zake kwako zitatimilika. Huenda umehangaishwa sana na mambo yako, lakini hauoni mlango wa kutokea. Mungu amekusudia akutoe katika mafikirio hayo dhaifu, na upate kufanikiwa. Nawe amini ahadi zake kwako zitatimilika. Haraka ondoka maovuni, Yesu anakusubiri, ana makusudi nawe katika nyakati hizi. Acha kulia ndugu, mtetezi wako yupo, atakufuta machozi yako na kukufanya uwe imara. Haraka njoo kwa Yesu, ndiye pumziko lako. Haraka ondoka maovuni, Yesu anakusubiri, ana makusudi nawe katika nyakati hizi. Acha kulia ndugu, mtetezi wako yupo, atakufuta machozi yako na kukufanya uwe imara. Haraka njoo kwa Yesu, ndiye pumziko lako. Haraka ondoka maovuni, Yesu anakusubiri, ana makusudi nawe katika nyakati hizi. Acha kulia ndugu, mtetezi wako yupo, atakufuta machozi yako na kukufanya uwe imara. Haraka njoo kwa Yesu, ndiye pumziko lako.
Tunawashukuru sana mnapoendelea kufuatilia vipindi hivi kutoka katika viwanja hivi vya Nyamtondo.
Naam.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Na hapo tutakuwa tumefika tamati katika jioni hii ya leo tunapokwenda kupata wazo la usiku wa leo. Karibu.
Na Wakati huu tulikuwa tukiendelea kubarikiwa na zaburi za sifa, na kwa wakati huu tunaenda kupata wazo la jioni ya leo.
Yes.
Na pastor anakuja na somo zuri ambalo kama makini uweze kubarikiwa kwalo. Karibuni sana katika ibada ya jioni ya leo.
Basi tubarikiwe sote. Mimi ni Joshafati Davis pamoja na
Sabato.